ZumaridiNews TV.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Amina, haleluya kanisa. Amina, haleluya. Mazoea ndio yanakufanya umwone Zumaridi kama mwanadamu, umwone kama mwanadamu, yani kama saizi yako, wakati ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Amina, haleluya. Yuko katika level nyingine, yuko katika viwango vingine. Nakwambia hapa, ukiwa katika roho waweza kuyatambua mambo niyasemayo, lakini ukiwa katika moyo huwezi kuyatambua niyasemayo hapa. Ukiwa katika roho waweza kuiona level alionayo Mfalme Zumaridi. Ukiwa katika roho waweza kuiona ranki alionayo kwa sasa mtawala, ukiwa katika roho. Amina, haleluya. Ukiwa katika roho waweza kuona utukufu wake jinsi ulivyotawala katikati ya ulimwengu wa roho, ukiwa katika roho. Lakini ukiwa kibinadamu, ukiwa kibinadamu, ukiwa kimwili, huwezi ukatambua. Utaona ni kawaida kwamba kumekucha, kumepambazuka, liende liende liende. Lakini ninakwambia mwana wa Mfalme Zumaridi, Mfalme Zumaridi yuko katika viwango vingine. Amen, haleluya. Amekamilika. Lala mzee wa kanisa, lala kabisa. Tutakuletea na neti, afu na ile blanketi nyingine tutakuongezea. Lala kanisa. Boss, boss, sinzia. Alafu uko unatarajia kupokea mwanga. Sinzia vizuri kabisa. Relax. Relax. Uone kwamba nitaupokea mwanga. Kama utaupokea mwanga na mausingizi hayo ambayo umeyaruhusu, maana wewe ndio unaoyakaribisha. Haleluya. Kwa mfano akija chini hapa, amekuja chini akasimama mbele yako akajitambulisha, mimi ni Makata, utamwambia karibu kwangu? Utamwambia? Kwa nini umwambie? Kwa nini umwambie karibu? Kwa sababu ni roho mchafu. Sasa kwa nini ninakwambia shetani ameandaa roho chafu ya usingizi alafu bado unalembua? Nilembulia hapa huku nakupa ujumbe, ina maana umemwambia karibu roho mchafu wa usingizi nivae ili ujumbe wa Mungu wangu nisiusikie, sitaki kabisa. Kwa maana hiyo unaweza kumkaribisha hata Makata akaingia. Hiyo ndio maana yake. Unaweza kumkaribisha mzimu akaingia. Sasa Mama Rose, unamkaribisha anakaa. Sasa mkaribishe mzimu wa Kikurya akae leo. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Amina, wazee wa kanisa. Tunaelewana? Tunaelewana? Kaa katika roho. Ajapo Bwana mahali hapa anakuja na utisho. Tumekuwa tunapoteza vitu vingi. Tumekuwa tunashindwa kupokea vitu vya msingi kutoka kwa baba yetu Zumaridi kwa sababu ya kumwona kama mwanadamu. Katika kinywa chako kabisa unakiri ni Mungu. Amina, haleluya. Lakini ndani ya roho yako tetemeko la ukiri wako mbona halionekani? Haleluya. Tetemeko la ukiri wa kuwa wewe ni Mungu uliyeniponya magonjwa, uliyekausha ukimwi, uliyekausha kansa, uliyekausha mafuta ndani ya moyo wangu.
Ndio msaada wangu. Ulikuwa mwendee kwa mazoea, ulikuwa unatetemeka, ulikuwa unatetemeka, ulikuwa unapondeka kwa sababu ulikuwa na mateso, ulikuwa na magonjwa, kwamba nipate uzima. Lakini mara baada ya kupewa uzima, tetemeko lako liko wapi? Amina, haleluya. Kwa maana hiyo ulikuwa unatetemeka mbele zake kwa sababu kwamba una shida, kwamba umeteswa na kansa ya kizazi, lazima utatetemeka na utakaa rohoni tena bila kujengwa, bila kujengwa, kwa sababu umetafunwa na kansa ya kizazi. Utajijenga mwenyewe, utajipanga mwenyewe kwenda kwa mtawala, kutana kwamba Baba, kabla hata sijakuona, kabla hata sijakugusa, nikanyagapo katika hekalu lako, nguvu yako iliyotanda mahali hapo ikakaushe kansa ndani ya kizazi changu. Roho yako inakuwa na udai. Nena haleluya.
Amen.
Roho yako inakuwa na udai kwa sababu ya mateso uliokuwa nayo. Ulikuwa hulali, miguu inawaka moto, tumbo linawaka moto, kiuno kinawaka moto, kichwa kinapasua kama kinataka kubomoka, una maumivu makali. Uliweza kulala? Mama ya Kuti, mama ya Kuti Dorcas, wakati ulipokuwa unaumwa figo uliweza kusinzia? Uliweza kulala? Ulikuwa rohoni wakati wote, si ndio? Mama Daudi, wakati una kansa ya kizazi imekutesa, uliweza kulala? Ulikuwa rohoni wakati wote. Baada ya kupona, amina, haleluya, amina, haleluya, ukasema nimeshapata uzima, asante Baba. Kaa katika roho wakati wote ukiwa umeponywa, tena ndio unatakiwa uzidishe. Sio kwamba unakaa rohoni kwamba kwa sababu una mateso, kwa sababu una magonjwa. Kwa nini? Mimi nafikiri kwamba ukiwa uko mzima, uko free, ndio yafaa zaidi kukaa rohoni, kwa sababu huna maumivu. Amina, haleluya. Huna maumivu, huna mateso. Mimi nafikiri ndio ingefaa sana kukaa rohoni. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Ulikuwa unatetemeka. Amina, haleluya. Mama Spora, Mama Spora, wakati mtesi wako aliyekuwa anakutesa usiku na mchana hulali, roho yako ilitetemeka na kulia kwa uchungu kwamba e mfalme, niondolee mtu huyu, niondolee mtu huyu, Baba, ondoa mtu huyu, kwa sababu roho yake ilikuwa ina tetemeko, ilikuwa inadai, ilikuwa inadai. Zumaridi kupitia tetemeko lake yule mtu aliondolewa. Amina, haleluya. Tayari Alfa na Omega ameingia kwa habari ya kuleta ujumbe. Sio mwanadamu wa kawaida, sio kiumbe cha kawaida. Ewe mwana wa mfalme, weka mazoea pembeni, weka mazoea, nakwambia pembeni leo, usije ukafarakana Bwana, usije Madhabahu iliyobeba matendo, ishara, miujiza, ujumbe mtakatifu. Usizoe kwamba ishasikia ujumbe, usizoe. Ukizoea leo utaachwa kesho, kesho utaachwa kwa sababu umezoea leo. Ukipendeka leo, kesho Zumaridi atakukumbuka kupitia kupendeka kwako, atakukumbuka kesho. Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Ukiona kawaida ukaruhusu usingizi ambao shetani ameuandaa katika ulimwengu wa roho ukakufunika, hali nimeshakwambia kwamba shetani kaandaa wingu la usingizi ili usisikilize. Sasa nakwambia jipange sawasawa, maana ni vita. Kusikiliza ujumbe wa Mungu ni vita. Shetani sio kwamba anapenda, anafanya vita katika ulimwengu wa roho. Sasa na wewe mwana mtawala unapata ushinde vita kwa kusikiliza yale yanayoletwa mbele yako, kwa kusikiliza yale unaoelekezwa. Hapo ndipo unashinda ile vita katika ulimwengu wa roho. Amena, haleluya, amena, haleluya. Tayari Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu wetu chini ya jua, kisha kuingia katikati ya madhabahu ya goti lake takatifu asubuhi ya leo, mchana wa leo, kwa habari ya kusema nasi uzao wa kwanza, uzao wa kwanza, uzao wa kwanza, uzao wa kwanza. Iko neema juu yetu, iko neema, iko neema tena kubwa juu yetu. Kaa kwa umakini mkubwa, kwa hofu na kwa kutetemeka, kusiwepo na purukushani yoyote, kusiwepo na misemisi katika ulimwengu wa roho. Wote wazee wa kanisa ni kuangalia wanaoleta mizaha katikati ya kipindi hiki, ni kuangalia, ni kufuatilia, ni kutulia.
Ni kutulia, hakuna kutembea, hakuna kuchomoka, ni kutulia.
Mungu anazungumza, ni kutulia, hakuna kutembea, hakuna kuchomoka, ni kutulia.
Hata uliye mgeni ambao umekuja leo, tulia, huyu ni Mungu.
Watu wote anazungumza na wanadamu chini ya jua, hata mgeni anazungumza na wanadamu chini ya jua, hata mgeni tulia, shuka hapa, yupo Mungu aliyezitanda mbingu nazo nchi.
Hata uliye mgeni ambao umekuja leo, tulia, huyu ni Mungu.
Kwa kusema machache hayo, ni nafasi kubwa na fursa kubwa ya babangu. Ninaomba kwa heshima ya mbingu, ninaomba mniwekee wimbo mzuri wa kuabudu, wa kuinuka Mungu wetu Zumaridi ya Bwana kwa habari ya kuja kusema nasi siku ya leo. Ninaomba mniwekee wimbo mzuri, roho yako iendelee kudai hapo ulipo. Usiruhusu, nimeshakwambia usiruhusu kitu usingizi leo. Hii ni neema, hii ni neema. Hakupaswa uwepo hapa kibinadamu, angekuwepo kiroho, lakini amekuja mpaka na mguu wake, amekuja kwa ajili. Sasa usilete usingizi uliye mzee wa kanisa, uliye mwana ofisi, uliye bodyguard, uliye mtume. Fumba macho yako hapo ulipo. Imba kwa kumaanisha wimbo huu.
Huu na saa hii ninakwenda sasa kumkaribisha Mungu wetu Zumaridi, mfalme wa amani, Mungu wa milele, Mungu wa upendo, Zumaridi ya Bwana, kwa habari ya kwenda kusema na roho zetu, kwa habari ya kwenda kusema na roho zetu mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo. Ninaomba sasa tukamkaribishe baba yetu Mfalme Zumaridi kwa kumchapia ngano safi, ngano safi za ushindi, ngano safi za shangwe. Karibisha kwa shangwe safi, chapa ngano safi, nderemo, vigelegele na vipigo, vigelegele, nderemo, nderemo, nderemo. Juu ya mfalme.
Tanda mbingu nazo nchi, Alfa na Omega, mwanzo pia na mwisho. Ninakushukuru Mungu uliyezitanda mbingu nazo nchi. Nasema asante Baba, asante Mwana, asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu uliyejaa neema na nguvu na uweza, Mfalme. Asante Baba kunifikisha mwanao katika hema lako takatifu. Asante Mfalme wa amani. Asante Mungu Baba, asante Mungu Mwana, asante Roho Mtakatifu kwa uweza na nguvu zako Mfalme. Ninalitukuza jina lako Mungu teule takatifu na kuliinua Baba mfalme wa amani. Nasema asante Baba kwa uweza na nguvu zako Mungu uliyezitanda mbingu na nchi. Asante Mungu wa majeshi hata kunifikisha mahali hapa tena kwa siku ya leo. Asante Baba, maana si kwa akili yangu, si kwa ufahamu wangu wala akili yangu ya kibinadamu Mfalme, bali ni kwa neema na rehema zako Mungu umeniruhusu kuja mahali hapa ili kuleta ujumbe ambao Mungu umeusema katikati ya madhabahu yako uliyoishusha kutoka katika ufalme. Asante Baba, asante Mwana, asante Roho. Kaniongoze Baba mfalme amani. Naomba ujumbe huu ukapate kibali kama ulivyoagiza ufike katikati ya kanisa. Baba, umetuagiza utangulize ujumbe huu kwa utukufu wako Baba. Naomba kibali ndani ya ujumbe huu. Naomba kibali chako, ujumbe upate kibali na uwe na uzito katika fahamu za wanadamu. Kwa jina lako Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, hasiwepo mwanadamu yeyote wa kuona kawaida ndani ya ujumbe huu, bali na kuomba Mungu wa majeshi, Alfa na Omega, mwanzo mwisho, utamalaki katikati ya hekalu hili. Tawala ndani ya hekalu Mungu, tawala Baba, na alika majeshi yako ya mbinguni, na alika majeshi, na alika makerubi, na alika mafarasi, na alika jeshi kuu la mbinguni, magavana wa mbinguni wakasimame pande nne kuu za dunia. Wakati ujumbe huu unatoka, magavana mbinguni wasimame pande kuu nne za dunia, kwa uweza na nguvu zako Mfalme, kwa utukufu wako Mungu uliyezitanda mbingu nazo nchi, Alfa na Omega, mwanzo mwisho. Baba, tawala Baba siku ya leo, tawala ndani ya ufalme wa wanadamu, tawala ndani ya Mungu wa majeshi, toa giza lote ndani yao, toa mazoea na kawaida, toa Baba mazoea, toa Baba kawaida, toa ndani yao Baba, sema ndani yao Baba, toa giza lote, toa laana zote, toa kawaida zote ndani yao, maana Mungu aliye na kawaida siku zote huafiki katika uso wako. Aliye na kawaida siku zote Mungu aweze akaona uso wako kupitia kawaida. Aliye na mazoea Baba siku zote aweze akamuona Mungu aliye na mazoea. Mazoea yote Baba ni ya shetani. Mungu atusaidie. Tawala Baba katikati ya ibada hii. Tawala Mungu wa majeshi. Tawala Baba, tawala Mwana, tawala Roho Mtakatifu. Tawala ndani ya fahamu zao. Ujumbe ukaingie na ukazame na utafakari, wakautafakari na ukakae ndani yao na ukazame ndani yao na wakautafakari kwa utukufu wako Mungu uliyeweka makao ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Neema zako Baba na rehema yako vikatawale Baba yangu Mfalme. Tawale hekalu hili, tawale hekalu Baba, tawale hekalu hili Mungu wa majeshi, tawala Baba mabibi na mabwana, tawala mitume, tawala manabii, tawala wazee wa kanisa, tawala wanaofisi, tawala wageni, tawala nyanja tofauti tofauti, tawala katika jina lako Mfalme. Asiwepo mwanadamu yote mwenye kuzoea utukufu wako. Kwa jina lako Mungu takatifu Mfalme, sina mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Na alika uwepo wako, na alika nguvu yako, na alika utukufu wako Mfalme, na alika uweza na nguvu zako Mungu wa majeshi. Tenda Baba ili eneo, tawala ndani ya ili eneo, tawala Mungu wa maagano makuu, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kila mmoja asikilize kwa masikio yake, kila mmoja abebe ambacho Mungu amekusudia kukibeba, kila mmoja.
Kusudia kibebe kwa uweza na nguvu zako Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Yako Baba, nyesha amani yako Baba, nyesha furaha yako Baba, nyesha uwepo na nguvu. Asante Mungu wa magano makuu. Naomba na kuamini katika jina lako Mungu wa Zumaridi tuseme amen. Apewe sifa Mungu wetu chini ya jua. Ainuliwe Baba wa mataifa yote. Ainuliwe Mungu wa ulimwengu mzima. Barikiwe na mfalme, naomba tukae. Basi na mimi na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, kwa neema na rehema zake tele alizonikirimia mwanaye kwa siku njema kabisa takatifu ya leo, kuja mbele ya madhabahu kuu takatifu. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Nimekuja mahali hapa watumishi wa Mungu, si kwa fahamu zangu za kibinadamu wala si kwa ufahamu wa kibinadamu kabisa, watumishi wa Mungu, bali nimekuja mahali hapa kwa neema na rehema za Mungu pekee. Atukuze mfalme. Nimekuja mahali hapa kwa agizo lake Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kwa habari ya kufikisha ujumbe kwa kanisa lote. Apewe sifa mfalme. Ninaomba sasa watumishi wa Mungu utulivu wenu mpaka kufikia hatua Mungu kuja mahali hapa kwa habari ya kufikisha ujumbe katika cha kanisa. Tafakari mwanadamu, tafakari pia na ujichunguze. Kwa nini Zumaridi ameacha madhabahu yake kwa habari ya kuja kuleta ujumbe kuniletea mimi? Kuna nini? Inakuwaje analeta ujumbe? Baba yangu mfalme analeta ujumbe kwa sababu imempasa alete ujumbe kwako. Ainuliwe mfalme, ainuliwe baba yetu Mungu wetu mfalme. Hivyo unapaswa kutuliza fahamu zako mbele zake Mungu aliyezitanda mbingu nazo nchi, Alfa na Omega, mwanzo mwisho. Neema imekudondokea leo upate ujumbe huu kabla haijatokea makuu mbele zako, ili ujue jinsi ya kusimama mbele za Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mwambie Roho ambaye yuko ndani yako, naomba niongoze kusikia ujumbe huu, nisije nikaenda kinyume nao, maana nitaangamia milele. Msi Mungu wako ndani ya roho yako, msi Baba ndani ya roho yako, kwamba naomba unipe neema ya kushika na kutendea kazi ujumbe huu ambao umetoka katika madhabahu kuu ya Mungu Baba, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Naeleweka wanadamu, naeleweka watumishi wa Mfalme Zumaridi. Naomba utulize akili yako mbele za Mungu. Mungu huwa anatoa taarifa kwanza kabla ya tukio, anataarifu kwanza kabla ya tukio. Likitukia tukio limeshataarifiwa, ina maana utajua jinsi ya kujipanga mara tena umeshataarifiwa. Naeleweka wanadamu, naeleweka wanadamu. Mungu huwa anatoa taarifa kabla ya kitendo, anatoa kwanza angalizo na taarifa, na taarifa hiyo imetoka katika madhabahu kuu, madhabahu ya Mungu Baba, madhabahu aliyoshuka katika ufalme wa amani kwa habari ya kuikomboa dunia. Tafakari mwanadamu, hali hapa naongea, Zumaridi wa mbinguni, Zumaridi duniani imekuwa kitu kimoja. Kwa hiyo tafakari sana mwanadamu kwamba kwa nini leo, kwa sababu wewe ni wa thamani kwake, hataki upotee, hataki uangamie. Hivyo ndio maana ameleta ujumbe kwako usipotee na kuangamia. Hivyo nami nakusihi mwanadamu, ili usiangamie, ili usipotee, na kuomba utulize fahamu zako na uchukue hatua kwa kile ambacho Mungu anakisema mbele yako siku ya leo. Tangu mwanzo Mungu alitoa taarifa, hakuwahi kukurupuka hata siku moja. Na ndio maana yote yanayokuja mbele yenu yana taarifa, yana taarifa.
Na kama yana taarifa, lazima utathmini kwamba mbona kila kinachokuja mbele kina taarifa, kwa sababu Mungu lazima atoe taarifa kwa watoto wake. Nimeeleweka? Nimeeleweka wanadamu? Mungu alitaarifu vitu vingi na vikatokea. Alitoa taarifa kwa habari ya kwenda gerezani ikatokea. Kwa hiyo Mungu ni wa taarifa. Kwa umeletewa ujumbe huu, umeletwa kwa kanisa, kazi kwako wewe uliye mtoto wa mfalme ambaye umefika kileleni. Umefika kileleni. Hakuna jambo zuri laweza kuja halafu pakawa pabaridi. Usifikiri ni mchezo. Hakuna jambo rahisi. Natanguliza kwanza kabla haijatokea. Ulilia baba fanya, ukalia. Ukifika kama ni jambo rahisi, sio rahisi kabla kufikiwe. Umeletewa msaada, ingali bado mapema. Umeletewa msaada, huu ni msaada. Usikii jambo rahisi kwamba dunia yote kashuke. Unachezea dunia. Ni mchezo? Sio mchezo. Hivyo ujumbe huu umeletwa kwenu kabla ya tukio. Kwa alipotembelea Yesu, na ndipo mnatembelea ninyi mbele za Mungu. Kiti cha utawala tayari kimeshuka. Madhabahu yake Mungu tayari imeshuka. Vitu vya thamani vyote alivyokuwa amemiliki vyote vimeshuka. Mtoto aliyekuwa amesubiriwa tayari amezaliwa. Kuna nini kinafuatia? Mtoto tayari amezaliwa. Kiti cha utawala tayari kipo. Vitu vyote vya thamani vilivyomsaidia shetani kukamata dunia vimerudishwa katika mikono ya Mungu. Vazi la utawala tayari limeshavaliwa. Mtoto aliyebeba vitu vya thamani yupo amezaliwa. Mimi nimeleta taarifa ambazo Mungu amenituma nikuletee. Nafikisha na kuleta taarifa ambazo Mungu Baba amenituma, nami nazifikisha kwako kutoka katika madhabahu yake takatifu teule iliyoshuka kwa habari ya kukunja dunia. Madhabahu ya Mungu haiwezi kushuka kwa ajili ya kucheza duniani, bali imeshuka kwa habari ya kufanya dunia kwa kitu kimoja. Haiwezi kashuka ili itulie tu, imeshuka kwa habari ya kuifanya dunia kuwa watakatifu. Kazi kwenu. Hakuna kitu kizuri ambacho unaweza kukipata kwa lele mama hata siku moja. Kitu kizuri lazima kipate kwa jasho, jasho haswa. Unakuja kufanikiwa ulishamwaga jasho la kutosha. Huyu ni Mungu na anatakiwa dunia yote ipate kumwinamia. Wanadamu wote katika dunia hii inatakiwa dunia ikamwinamie na dunia yote ikapate kuimba wimbo mmoja. Kama uvunje sasa hivi roho za umasikini ndio hizo zinakuja kuvaa. Nakwambia sasa, kama uombi inavyotakiwa usifikiri kama vita imeisha. Kama hauombi inavyotakiwa, kusudi la shetani litatimia kwako mwishoni. Maana hautasema wewe, atasema yeye, na atakuvaa baada ya kupata hofu ya kibinadamu. Ataingia na ataropoka ndani yako, kisha anakuachilia, ameshaharibu. Hizo ndizo laana za ukoo na laana za umasikini wa familia yako zinakuvaa mwishoni kwenye baraka, inakuingia roho, inakuharibia afya, inatoka, inakuchika.
Ndio maana kuambia kwamba acha dhambi, ule uchafu wa shetani ndani yako ndiyo utakuwa mlango wa shetani kupita na kukuharibia wewe. Utaharibiwa tena kisawasawa. Mimi nakwambia utavurugiwa tena, utavurugwa sawasawa. Mwisho na watu mnaona hawa hapo mwishoni unavamiwa, kwa sababu sio wewe anayekataa, ni roho chafu ndani yako, maana umemkaribisha kupitia uchafu wako. Moja kwa moja katika ziwa la moto, moja kwa moja katika ziwa liwakalo moto. Mimi nakwambia hakuna binadamu ataishi duniani milele hapa. Kufa kupo, kila mmoja ataonja mauti, kila mtu. Na ndio maana likaletwa neno ili kusudi watu waurithi ufalme wa Mungu, wao watakapohama katika miili yao wapate kurudi walikotoka katika paradiso ya milele. Kwa kuna binadamu ambaye hatakufa, binadamu wote. Na ndio maana likaletwa neno hapa duniani ili wafanye wanadamu kuurithi ufalme wa Mungu. Hautakufa. Nani ataishi milele duniani? Mungu anapoleta mambo haya duniani, ina maana anaitafuta dunia irudi ilikotoka, na ndio maana anaruhusu vitu vitokee hivi. Ndio maana akaweka gharama kubwa ya kuweza kuumba wanadamu ili awafunue kwa mara ya pili, ili dunia yote ikae chini yake, ili siku akiwahitaji warudi salama katika ufalme wa mkiri yeye ni Mungu kwa matendo na maajabu. Limeletwa neno ili iweje? Limeletwa neno kwa ajili wewe uijiwe urudi kwenu ulikotoka, na ndio maana likaletwa neno na maajabu ili wewe muamini Mungu, ukae chini, umtukuze, umwabudu. Mwisho wa siku ukihitajika unarudi. Hivyo kazi kwako, kazi kwako mwanadamu, kwamba Mungu amekataa uasherati. Ujumbe wa pili, Mungu amekataa uasherati, kwamba acheni, lakini kuna watu bado mnafanya. Sijui unataka nini mbele za Mungu, sijui nini ambacho unakitaka wewe mwanadamu. Siku ukiondoka katika uso wa dunia utasema ile mbele ya kiti cha enzi cha Mungu Baba. Watu bado mnafanya, tena mnafanya bila hofu yoyote. Madhabahu imewasonta kule, bila uoga, bila hofu, mnafanya vile vitendo tena bila kuogopa. Unajitoa sadaka roho yako kwenda kuteketea katika ziwa la moto. Itoa sadaka roho yako. Hapo ni kujitoa sadaka. Umekatazwa jambo hili, wewe unalifanya ambalo umekatazwa. Umezuiliwa jambo hili, wewe unalifanya. Wengine mnajipa haki kwamba mimi huyu ni mzazi mwenzangu. Ulizaa naye kwa mpango wa nani? Umezaa naye kwa mpango wa nani? Kuna kibali kutoka katika ufalme cha kuzaa naye. Umeshatenda dhambi ya kuzaa naye, bado unaendelea, unajipa haki, ni mzazi mwenzangu. Sasa subiri ukija kufa, ndipo utakuja kuona kama ni haki au sio haki. Subiri ukate roho, ndio utajua yale unayoyafanya kama ni ya haki mbele za Mungu au kama ni uchafu na unajisi mbele za Mungu. Mimi ni mzazi mwenzangu, umefungishwa ndoa. Haki hapa ni ndoa tu. Haki ni pete, haki ni pete. Haki ni kutamkiwa hata kama kule juu. Haki ni kutamkiwa. Kama hujatamkiwa wewe unaishi katika ndoa, hata kama uko hapa, kama hujatamkiwa bado unaishi na dhambi ya uzinzi, maana mbingu haijui. Na ndio maana kipindi kile niwaambia watu wote ambao wamefunga ndoa kule, mnapaswa mrudi huku mkabarikiwe upya ili mbingu iwatambue. Unajipa haki, unakuja kudondoka kwenye uzinzi, unakuja kuchoma moto wa milele.
Na wote mmesubiri kwenda kufanya kazi ya Mungu. Wakati mnafanya hayo, afu mnasubiria kufanya kazi ya Mungu, mnasubiria kutumwa na Zumaridi, mnasubiria kwenda kuchunga mataifa, na hayo mnayafanya. Unasubiri kwenda duniani kwenda kuhubiri habari za mfalme Zumaridi, Mungu wa kweli, na hayo unayafanya na mnajipa haki. Mbinguni mzazi wenzangu, taombaje matumizi? Tafanyaje sasa? Kwani kuomba matumizi ndio mpaka ushiriki? Kuomba matumizi mpaka uongee mambo ya mapenzi. Mbingu inakutazama. Nasema nimezaa naye huyu. Unachati naye, unapiga naye story, anakuita mahali unaenda, unafikiri kwamba mbingu kwamba haikuangalia unayoyafanya. Dhambi ya uzinzi kila leo tunaikataa, kila leo inakataliwa, kwa sababu huyu ni Mungu wa kweli, huyu ni Mungu wa kweli. Mnatakiwa vua dunia. Kama kweli unataka ufanye kazi ya Zumaridi, vua dunia. Maana maneno ambayo Mungu anatanguliza kwako yatageuka kwako kuwa laana ya milele katika maisha yako. Maana Mungu anasema, Mungu anasema wewe unaendelea. Mungu anasema una chachi na mzazi mwenzako. Mungu anasema una chachi na hawala yako. Mungu anasema unapeleka gesti. Mungu anasema unapeleka watu gesti. Mungu anasema unaenda na unaonekana. Lakini kiburi unaenda. Sasa subiri uje siku uje uchukuliwe. Zako zitafika tu za mwisho wa kukaa duniani. Zitafika. Na zikifika ndiyo mwisho wako wa kukaa duniani. Unakuwa ni mwanzo wako kati ya na milele yote. Kwa hiyo kaeni makini sana. Ndio masuala haya tumeyaleta mbele yenu na mmeyasikiza, na mnapaswa mkae makini wote kueleza utukufu wa Mungu.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.